Kuelekeza namna ya kuweka pesa kwenye akaunti yako ya ISS, ama tunaweza kusema namna ya kudeposit kwenye akaunti yako ya ISS. Okay, kwa hiyo kitu cha kwanza utaingia kwenye akaunti yako, uta login kwenye akaunti yako. Ukisha login kwenye akaunti yako utabonyeza hapa juu kwenye hii alama ya dola, nadhani hapo wote tunaona. Kwa hiyo utabonyeza hapo ili kudeposit pesa zako. Ukishabonyeza hapo itafunguka kama hivi, na kama utahitaji kudeposit kwa kutumia M-Pesa, Tigo Pesa, Halo Pesa, Airtel Money, utabonyeza hapa palipoandikwa wallet transfer. Lakini kwa wale ambao wanahitaji kudeposit kwa kutumia USDT watabonyeza hapa palipoandikwa USDT offline. Sisi tunafahamiana. Kwa maana hiyo sisi nitakwenda kuelekeza kwanza namna ya kuweka pesa kwa kutumia laini zetu za locally. Sisi tumeelewana. Tutatumia njia ya kutumia kwa laini za kawaida M-Pesa, Tigo Pesa na kuendelea. Kwa utabonyeza hapo kwenye wallet transfer, kisha ukishabonyeza kwenye wallet transfer itafunguka kama unavyoona. Utakuja sasa hapa palipoandikwa select wallet. Kwa utabonyeza kwenye hichi kimshale hapa hapo mbele yake. Sisi tunafahamiana. Utabonyeza hapo kwenye mshale kisha itafunguka either Vodacom 59 inabadilika badilika au hapo NMB Kariakoo branch. Kwa maana utachagua either udeposit kwa hiyo benki ya NMB ama udeposit kwa Vodacom. Na shauri kwa wale ambao wanatumia laini za kawaida wa deposit kwa Vodacom. Kama unatumia Tigo Pesa utatuma pesa kwenda mitandao mingine, utaselect M-Pesa. Kama unatumia Vodacom inakuwa haina shida, utatuma pesa kama kawaida. Kama unatumia Airtel Money pia utatuma pesa kwenda mitandao mingine. Kwa maana hiyo mimi nitabonyeza hapo palipoandikwa Vodacom 59. Umeona? Ukishabonyeza Vodacom 59 itatokea hapo. Hapo chini itakuonyesha deposit time ambao ni leo tarehe 20 mwezi wa 10, hiyo ni saa 3. Alafu hapa sasa utaweka ile real name, jina lako lile ambalo litatokea kwenye hiyo line utakayoitumia kufanya malipo. Kwa mfano hapa tuandike labda tuandike Hamisi Jumanne. Utaandika jina lolote ambalo linatokea kwenye akaunti yako. Kwa mfano Hamisi Jumanne au labda Asha Hamisi. Sisi tunafahamiana? Yes. Alafu utachagua hapa deposit amount, lakini weka deposit amount ikiwa kwenye dola. Utajuaje ni dola ngapi? Tumia rate ya 2550. Kwa mfano unataka kuweka dola 3, utaandika hapa dola 3, then utazidisha hii 3 mara 2550 ambayo utapata kama 7550 kama sikosei. Sisi tunafahamiana hapa. Kama ni dola 10 utaandika hapa dola 10 ambayo utazidisha mara 2550 itakuwa ni 25,550. Kama hivyo dola 100 utazidisha mara hivyo itakuwa 255,000. Sisi tunafahamiana. Kwa hiyo utaweka hapa kiasi in terms of dollars. Kwa mfano mimi naweka labda dola 1000. Ukishamaliza kujaza hapo in terms of dollars, usijaze kwenye pesa za Kitanzania, jaza in terms of dollars. Lakini wewe utakavyoenda kutuma zidisha hiyo 1000 mara 2550. Baada ya hapo utabonyeza hapa palipoandikwa submit. Na tuna deposit kuanzia dola 3 mpaka dola 4,000 kwa siku. Zaidi ya hapo utaweza labda ufanye leo udeposit tena kesho, kesho kutwa tena 4,000 ni hivyo. Yeah, ni kulingana na line yenyewe haiwezi kupokea zaidi ya dola hizo 4,000. Yeah, kwa hiyo uta deposit kwa namna hiyo, then uta click submit. Ukisha click submit, then maelekezo. Nadhani hapo wote tunaona. Wote tunaona. Hapa uta deposit, utakopi hii namba hapa kama ilivyo. Utaikopi hiyo namba.
Ukishaikopi hiyo namba ya Vodacom utakwenda kutuma pesa yako. Sisi tunaiona hiyo namba hapo. Ya, kwa utaanza tu na 0747792003. Hii namba utaikopi kama ilivyo, kisha ukishaikopi utakwenda kutuma pesa. Na hapa chini wamekuandikia kabisa dola 1000 ni sawa na shilingi ngapi za Kitanzania. Wamekuandikia ni 2,550,000. Sisi tunafahamiana. Kwa mtu wa dola 100 hapo ingekuwa ni 255,000. Kwa mtu wa dola 10 ni 25,500. Sisi tunafahamiana. Ya, kwa hiyo ipo hivyo. Then ukishatuma pesa yako utaandika hapa transfer phone number. Utaandika namba yako ya simu iliyotuma pesa. Kwa mfano labda 067899 hivyo. Ukishaandika hapo utaandika receipt number. Hii receipt number unaiona kwenye message ya muamala ambayo itarudi kwako kwamba umetuma kiasi kadhaa kwenda kwenye hiyo namba. Kwa hiyo cha msingi ni kuikopi hii namba vizuri, simple. Utatuma pesa, then ukishatuma pesa utakuja hapo kwenye transfer phone number, utajaza namba yako iliyotuma pesa, then utabonyeza hapo kwenye receipt number, utaweka namba zako za receipt. Kisha ukimaliza prosesi zote hizo utabonyeza hapo chini palipoandikwa top the app. Tunafahamiana, top the app and submit now. Kwa ukishajaza hapa kwenye receipt number utabonyeza hapa palipoandikwa top the app and submit now. Kwa maana hiyo hapo labda utajaza, labda zinakuwa labda ni R, labda D, labda 254 hivyo, alafu maybe DT, then utakliki top the app. Huu ni mfano tu, lakini pia kitu cha kuzingatia hapa, hizi namba huwa zinabadilika. Usije ukatumia hii namba niloweka hapa kutuma pesa. Ingia kwenye site, namba ambayo utakutana nayo ndo namba ambayo utafanya muamala. Nadhani mpaka hapo tutakuwa tumeelewana kwa wale ambao wana deposit kwa nani za kawaida, kwa line za kawaida. Ila kwa wale ndugu zangu na mie wa USDT, kazi kwao huwaga ni simple. Kwa hiyo watabonyeza tu pale kwenye USDT offline. Wakishabonyeza USDT offline watachagua TRC20 hapo.